Kufuatia sakata jipya ambalo limetajwa kuwepo ndani ya klabu ya soka ya Yanga kuhusiana na benchi zima la ufundi ama kuhusiana na benchi la ufundi la klabu hiyo, na kunatajwa kwamba kuna tatizo ama kuna kutokuelewana kati ya kocha mkuu wa kikosi cha Yanga, namzungumzia Luc Eymael, pamoja na baadhi ya watu wengine ambao wapo kwenye benchi la ufundi. Tayari anatajwa kuwepo kwenye mchakato wa kuweza kutua kwenye kikosi cha Yanga na kuweza kuchukua nafasi ya Charles Boniface Mkwasa Master, ambaye ndiye kocha msaidizi wa kikosi hicho ama ndiye ambaye anafanya kazi kwa kushirikiana na Luc Eymael. Lakini kwa sasa kinachozungumzwa ni hicho kwamba kuna kuto kuelewana kati ya Luki pamoja na Master, namzungumzia Charles Boniface Mkwasa, lakini pia baadhi ya watu wengine kwenye benchi la ufundi la klabu hiyo. Ni nani anayeelekea sasa huko Jangwani ama atatoa mitaa ya Twiga na Jangwani? Karibu sana, nitakufahamisha kupitia hapa Voice Kitaa TV. Cha muhimu na kikubwa zaidi uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kutufuatilia na amejiunga kwa kusubscribe. Big up pia kwa Petro Mwalongo, mwanafamilia wa Voice Kitaa TV, lakini pia big up kwa kila mmoja ambaye tuko sambamba, na nitazitoa big up nyingine baadaye kwenye zile big up sana kule mwisho kabisa. Lakini kwa sasa ni taarifa ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Taarifa kubwa ambayo imeendelea kuweza kuzungumziwa ni kuhusiana na benchi la ufundi la Yanga, huku klabu hiyo ya Yanga ambayo imepanga sasa kuweza kumchukua ama kuweza kumpa kibarua kocha ambaye atakuja kuwa kocha msaidizi, namzungumzia Hitimana Thierry, kwa ajili ya kuweza kuimarisha benchi la ufundi kwa ajili ya msimu ujao. Yaani baada ya msimu huu utakavyomalizika, inatajwa kwamba kocha ambaye anakifundisha kikosi cha Namungo Football Club Hitimana Thierry atakuja kuweza kuchukua nafasi ya Charles Boniface Mkwasa Master ambaye ndiye kocha msaidizi wa kikosi hicho cha Yanga. Hilo limekuja kufuatia siku chache baada ya kocha mkuu Luc Eymael kuweza kunukuliwa kuhusiana na kauli yake ya kwamba Yanga wasipo muondoa Charles Boniface Mkwasa, lakini pia wasipomuondoa Manyika na mtu mwingine ambaye pia alitajwa kwenye benchi la ufundi ama ambaye yuko kwenye benchi la ufundi, Luki akasema kwamba yeye ataondoka Yanga na atawaacha kama uongozi hautafanya utaratibu wa kuweza kuwaondoa watu hao kwenye benchi la ufundi la klabu ya soka ya Yanga. Sasa hii inatajwa kwamba kuna sintofahamu kati ya Luc Eymael pamoja na Charles Boniface Mkwasa. Kuna kupishana kwa hapa na pale, inawezekana kwenye maamuzi na kikosi kwa ajili ya kuweza kupanga kikosi gani. Unafahamu hawa ni makocha ambao wanaweza kusema kwamba CV zao huenda zikawa zinaendana, na kama haziendani basi zinapishana kidogo sana. Sasa inawezekana pia imekuwa ni kipengele wao kuweza kufanya kazi kwa pamoja ama kuwa pamoja. Alinukuliwa Luc Eymael na kusema kwamba kama nisipobadilishiwa hawa viongozi nilionao kwenye benchi la ufundi Mkwasa, Manyika na Mbuna, basi nitaondoka mimi Yanga. Ni kauli ambayo inatembea ama ina trendi kwa lugha ya Kiingereza kwa sasa hivi, na ni sehemu tofauti tofauti ambako sasa hivi inazungumziwa, lakini pia ameanza kutajwa Hitimana Thierry sasa kwa ajili ya kuweza kuja kujaza nafasi huenda kati ya mmoja wapo ama kati ya waliotajwa, basi huenda kuna yale ambayo anaweza kuweza kufanyiwa kazi. Kumbuke wakati Yanga ilivyomfukuza kocha wao wakati ule, namzungumzia Mwinyi Zahera, kocha aliyepewa kikosi kwa muda kwa ajili ya kuweza kukiongoza, ni Charles Boniface Mkwasa ndiye ambaye alikuwa kocha wa kikosi hicho na aliweza kuweza kuifanya Yanga kuwepo kwenye naweza kusema kwenye kiwango bora kwa sababu ya michezo ambayo aliongoza kikosi hicho na matokeo ambayo alikuwa akiyapata kwenye michezo yote. Kwa hiyo pale nafikiri ndiko ambako walikuja kuweza kugawanyika baadhi ya watu, kwa sababu Luki alivyokuja ndo akakabidhiwa timu, alafu Charles Boniface Mkwasa akaendelea kuweza kubakia kwenye benchi la ufundi. Baadhi ya wadau mbalimbali wakawa wakishauri na kusema kwamba ingefaa sana kama Yanga wangemwacha Mkwasa angeendelea na timu kwa wakati ule, na maoni ya watu wengi ama mitazamo ya watu wengi ilikuwa ni kwamba Yanga haikuwa na sababu ya kuweza kumleta tena kocha mwingine mpya kwa maana ya Luki Eymael, kwa sababu Charles Boniface Mkwasa Master gari tayari alikuwa ameshakwisha kuliwasha kwa kipindi kile alivyoweza kukabidhiwa kikosi hicho cha Yanga na kuweza kukinoa. Kwa hiyo alivyoletwa kocha mwingine mpya kidogo, na kwenyewe mwanzoni pale kulikuwa na mabishano ya hapa na pale, na tulikuwa tukisikia ama zilikuwa zikiripotiwa taarifa mbalimbali kuhusiana na kuto kuelewana kati yao, na ni falsafa mbili tofauti, kile ambacho anakiamini Charles na anachokiamini Luki Eymael ni vitu viwili tofauti, na baadhi ya wadau wakiwemo mashabiki wa Yanga wale kindakindaki, lakini pia wanachama ambao ni wa kitambo sana wa Yanga wakawa wanasema kwamba inawezekana, kuna uwezekano mkubwa Luki alikuwa ni chaguo la GSM, lakini ndani ya uongozi wao kwa wao pia walikuwa wakivutana, na kuna wale waliokuwa wakimtaka Charles Boniface Mkwasa aendelee kuwa na kikosi, lakini kuna wale ambao walipendekeza kwamba aletwe kocha mwingine mpya. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo sinema liliweza kuweza kuanzia toka wakati huo. Sasa inaonekana mambo ambavyo yanazidi kwenda kwa hivi sasa na kuchangia kwa Yanga ambayo imeshindwa kuweza kufanya vizuri kwa msimu huu, imeondoka kapa bila ya taji lolote lile. Huenda wameanza kumtafuta kwamba nani chanzo ama kipi ambacho kimeweza kuweza kusababisha Yanga kushindwa kuweza kufanya vizuri kwa msimu huu, na malengo ambayo walijiwekea. Japo kwenye ligi kuu hawakuwa wameweka malengo makubwa, lakini kwenye kombe la FA waliweka malengo ya kuweza kutoa ubingwa, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo kabisa. Mwanzoni kabisa wakati ligi ikiwa katikati, alikuwa akitajwa Mecky Maxime kuweza kutua kwenye kikosi cha Yanga wakati ule, na yeye alikubali na kuthibitisha kwamba ni kweli alikuwa kwenye mazungumzo na klabu ya Yanga, na akasema kwamba yeye hana tatizo na anachokiangalia ni mkwanja tu, kwamba pesa ambayo Yanga atakuwa anaitoa, maana yake ni kwamba ofa ambayo atakuwa anampa Yanga atapima na ofa ambayo atapewa na Kagera Sugar. Na kama ambavyo nafahamu kwa msimu huu Mecky Maxime ambaye ni kocha mkuu wa Kagera Sugar, timu yake imekuwa kwenye kiwango bora zaidi na ameweza kuweza kuleta ushindani. Ama naweza kusema kwamba Kagera Sugar ilikuwa ni timu yenye ushindani kwenye michezo ya ligi kuu. Hata Yanga kwenye mchezo wa kwanza tuliweza kushuhudia kichapo mabao 3-0. Kwa hiyo Kagera ilikuwa kwenye kiwango bora sana kwa msimu huu chini ya Mecky Maxime, na Yanga waliona kwamba Mecky Maxime anaweza kuweza kuwafaa kwenye benchi la ufundi akiwa ni kocha msaidizi, na yeye akasema kwamba yeye haangalii leseni yake, yeye anachokiangalia ni kwamba fedha inapatikana. Haangalii cha kwamba atakuwa ni kocha msaidizi ama atakuwa ni kocha gani, lakini anachoangalia yeye ni maslahi mapana kwa upande wake na kile ambacho atakuwa akikipata. Lakini inavyoonekana Kagera waliongeza dau La kuweza kuendelea naye kubakia kwenye kikosi hicho kwa msimu mwingine, kwa jinsi ambavyo ripoti ilizoweza kuweza kutolewa ama kile ambacho likuja kuweza kuzungumzwa na dili la Mecky Maxime likaonekana kama litakuwa gumu. Sasa huenda Yanga nguvu zikaelekezwa kwa Hitimana Thierry na wakahakikisha kwamba msimu mpya utakaoanza baada ya huu msimu kuweza kumalizika, basi watakuwa na benchi la baadhi ya watu huenda wakaweza kuweza kubadilika kwenye benchi la ufundi la Yanga. Big up kwa Isaya Mwalongo anasema kwamba kocha anakuwa msemaji wa timu kuliko kazi yake. Sipendi kazi yake haiendi vizuri. Big up sana kwako Isaya Mwalongo. Lakini pia big up Mary Steven anasema kwamba kwenye issue ya Morrison anasema hatufai, aende tu na hata haya Mary sawa. Lakini pia big up sana kwa Yunusu Mchala anasema kwamba aliringa sana, hatutaingia uwanjani mkimrudisha. Anazungumzia kuhusiana na Gadiel Michael kuhusiana na taarifa zake za kuweza kujiunga ama kuweza kurejea Jangwani. Big up tena kwa Mary Steven, lakini pia big up kwa Ali Shekilage anasema kwamba hiyo ni kwenu, huyo hawezi kurudishwa Yanga hata siku moja. Lakini Nicholas Moses Chocho yeye anasema kwamba Gadiel Michael arudi. Lakini pia big up kwa Petro Mwa Longo, mwanafamilia wa Voice Kitaa TV na watu wengine wengi ambao wameendelea kuweza kuacha maoni yao. Una nafasi ya kuweza kufanya hivyo, yaandike na mimi nitayapitia na kukupa big up. Lakini nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa ku subscribe. Hitimana Thierry, kocha wa Namungo, anatajwa kuweza kuongezewa ama anatajwa kuweza kuongezwa kwenye benchi la ufundi la klabu ya soka ya Yanga. Hili likoje?
Wape salamu.